We are not just concerned that the political temperature is hastily rising, but that the country continues to be subjected to premature campaigns.
Onyo kwamba wanasiasa watakaoorodheshwa hadi mara tatu katika orodha ya wenye mienendo ya aibu watazuiwa kuwania viti vya kisiasa ni la kuchekesha, kwa vile kosa moja tu humweka Mkenya wa kawaida gerezani. Lakini waheshimiwa wanaruhusiwa kukosea mara ya kwanza, ya pili, kisha ya tatu, ati ndipo wazuiwe kuwania. Tena kwa wengi ni onyo tu la danganya toto jinga. NCIC ijue kuwa tamko moja tu laweza kuzua janga na latosha kumzuia mhusika kuwania kiti. Si mara ya kwanza kwa juhudi kama hizi kuwekwa, ila Mkenya ajiuliza mbona hadi sasa hakuna aliyechukuliwa hatua kwa uchochezi. Hii ndiyo maana wanasiasa hutoa kauli za kichochezi bila kujali, wakijua kuwa juhudi za taasisi hizi ni kama tu kelele za chura zisizomzuia ng'ombe kunywa maji. Iwapo mara hii taasisi hizi zimeamua kutenda bila tu kusema, basi tuone mfano wa mwanasiasa akihukumiwa kwa kuchochea. Bila hivyo, hali itasalia ile ile ya kutojali. Wakurugenzi wa elimu kwenye kaunti mbalimbali nchini wameagizwa kufanya vikao vya kutafuta suluhu ya vyanzo vya mioto shuleni na kuvikamilisha kufikia Februari 25. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amesema kwamba baada ya vikao, wakurugenzi hao wa elimu wanastahili kuandaa ripoti yenye mapendekezo maalum kuhusu namna ya kukabili utovu wa nidhamu shuleni na kudhibiti hali. Waziri aidha ametuma waraka katika shule mbalimbali wenye mwongozo wa mikakati ya kiusalama inayostahili kuwekwa shuleni, huku wasimamizi wa taasisi hizo wakiagizwa kufuatilia mienendo ya wanafunzi hasa katika mabweni kwa kuhakikisha wanafanya ukaguzi kila mara. Aidha, wametakiwa kuwanakili wanafunzi wote wanaohudhuria masomo ya usiku ili kuwatambua kwa urahisi wahusika wa uteketezaji wa majengo ya shule ambayo mara nyingi huteketezwa wakati wanafunzi wengine wanahudhuria masomo ya usiku.
Huu ni upeo wa Redio Maisha na Beatrice Maganga.
Leo hii ni mwaka mmoja tangu rais wa pili wa taifa hili hayati Daniel Arap Moi afariki dunia. Moi aliyeliongoza taifa hili kwa miaka 24 alifariki dunia tarehe 4 Februari mwaka jana baada ya kuugua kwa muda. Licha ya kustaafu mwaka 2002, kifo chake miaka 11 baadaye kiliwaletea Wakenya kumbukumbu nyingi kuhusu uongozi wake wa kisiasa. Na mwaka mmoja baada ya hayati Moi kufariki dunia, angali anakumbukwa si tu katika siasa bali mchango wake katika elimu, kwani alichangia katika ujenzi wa taasisi mbalimbali za elimu ikiwemo shule ya upili ya Kabarak na chuo kikuu cha Kabarak. Katika siasa, wanawe ambao ni seneta wa Baringo Gideon Moi na mbunge wa Rongai Raymond Moi wanaonekana kufuata nyayo za baba yao. Seneta Moi ambaye ni mwenyekiti wa chama cha KANU amejipa jukumu la kuhakikisha chama hicho kinasalia imara huku umaarufu wake ukiendelea kung'aa hasa katika eneo la Bonde la Ufa. Na jinsi alivyofanya Rais Moi, Gideon ameendelea kushirikiana kisiasa na vigogo wengine waliofanya kazi na babake akiwemo Rais Uhuru Kenyatta, kiongozi wa ODM Raila Odinga, Musalia Mudavadi na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka. Na katika taarifa maalum, kila mwaka tarehe 4 mwezi Februari hutengwa kuadhimisha siku ya saratani duniani. Siku hii huwa ya kuelimisha, kuwapa moyo wanaougua saratani au jamaa zao, kuwakumbuka waliofariki dunia kutokana na ugonjwa huo, vilevile kuwahamasisha watu kuhusu umuhimu wa kupimwa. Kauli mbiu mwaka huu ni I am, I will. Mwanahabari wa masuala ya afya Rosa Abutu amezungumza na mwanamke kwa jina Florence Akoth aliyepona saratani ya matiti iliyokuwa katika awamu ya mwisho.
And remember, hakutaka mambo ya chemotherapy, wakasema ni kansa imeenda kwa lungs. So hivyo ndio sasa kidonda ilikuwa ilikatwa, ilikuwa na mwaga fluid.
Mara nyingi mtu akiwa na saratani iliyo katika awamu ya mwisho, yani stage 4, wengi hujua kwamba ni mwisho wa maisha. Hata hivyo, Florence Akoth anaeleza jinsi kugunduliwa kuugua saratani hiyo iliyo katika awamu ya 3B hakukumfisha moyo.
23rd of December 2015 nikakuwa diagnosed na cancer, so nikaanza chemotherapy, nikafanya 8 cycles of chemotherapy.
August nika go through surgery. Then after surgery nika go through radiotherapy kule Texas Cancer Center, 25 cycles. The stage was 3B, almost stage 4. So I told Dr. Kenyatta, mimi cancer haitaniua, mimi nitaishi.
Akoth anakumbuka akimuuliza babaye iwapo katika familia yao kuna historia ya saratani na kugundua kuwa pia babaye alikuwa na saratani ya matiti.
Akaniambia, because my dad used to call me Nyanam. Nyanam, hata mimi nimekuwa na pimple kwa matiti, nimeanza kutoboa. Madhi akaniambia nisitamper na matiti. So finally my dad was diagnosed with cancer stage 2.
Akoth anaeleza jinsi babaye aliaga dunia kutokana na saratani hiyo. Familia yake ilihofia pia yeye angeweza kufariki dunia kwani alikuwa na saratani sawa na aliyougua babaye.
So wakasema ni cancer imeenda kwa lungs. Hapa Doctors Plaza alikuwa ananiambia my mom, cancer wakati walikata matiti ni kama kukata chungwa. So umeshakata inamwaganga fluids. So hivyo ndio sasa kidonda ilikuwa. Ilikatwa, ilikuwa na mwaga fluids. Pia hakuanza, I mean, radiotherapy immediately. So ilikuwa na mwaga fluids kwa lungs. So ikasemekana kuna otherwise ni kurudi kwa chemotherapy. And remember hakutaka mambo ya chemotherapy. So my dad akaenda kuanza second round chemotherapy. So but sasa after lungs, sasa round ya kwanza ya chemo. And then by that time father alikuwa anatumianga sasa inhaler juu ya alikuwa anashindwa ku breathe. Nikapigiwa simu. Mwenye alipiga simu ni my stepmom na hakuongea. Ila nilisikia ni kilio. Nikaangukia mkono kwa bishop. I think I cried my all that day and it was not easy at all.
Vilevile tangu kupona, Akoth huzuru hospitali mbalimbali kuwapa moyo wanaougua saratani.
So me, I'm like, let me encourage those that are suffering from cancer. I encourage them in Kenyatta, Texas Cancer Center, here Nairobi Hospice. And so I thank God so much for my life.
Vilevile ameeleza changamoto za kifedha zinazowakumba wagonjwa wa saratani, huku ripoti iliyozinduliwa hapo jana na Benki ya Dunia ikionyesha kwamba humgharimu mgonjwa kati ya shilingi 94,000 na milioni 2.4 kutibu saratani. Robo tatu ya fedha hizo huwa matibabu pekee, huku robo ikiwa chakula, nauli, pakulala na mahitaji mengine.
Tamko la siku.
Nguruwe hujikaanga na mafuta yake. Tafadhali, tafadhali muwe na principle. Haiwezekani kiongozi kuruka hapa, kesho anaruka hapa. Wanapozingatia kuongoza, msiweke Kenya chini, msiweke msingi ya bora wa chuki.
La siku.
Manchester City imeibuka fainali ya mashindano ya CHAN baada ya kuwafunga Cameroon mabao 4 bila jibu katika nusu fainali jana. Aidha, Manchester City wataendelea kuongoza kwenye jedwali la ligi kuu ya Premier kwa alama 47.